Yake KK. Hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000, 100,000, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, uwanga tunasaidiana, uwanga tunashikana mikono, lakini nyinyi mko hapo mkikuja kutucheza chere. Nyinyi serikali, nataka kuambia hamjatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha.
Chichi.
Unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia, serikali, kama mnatutambua sisi kama content creators, wacha kutupea milioni 1 wakati tumeenda kulala kwa kaburi. Hiyo milioni 1 tunataka ku empowerment tunahitaji kwa saa hii. Na nikitamatisha niseme ya kwamba Priscilla wa Imani nasema ni one term. Harambee!
Asante.
Priscilla wa Imani, niko ndani ya mazishi yake KK. Ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family na arata na content creators wenzangu, na njuge gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ gĩtũmi kĩaguo, ĩtiguo? Ũndũ o wothe wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo, nĩguo mũnjĩtĩkĩrie njarie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ ndĩ mũciari wanyu na nĩkĩo ndakuithia kabugi kĩbeti akuĩre nyina. Ngwĩciria korwo ndĩ wa kanitha wa PCA igĩrĩ wa Guild. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ mũciari, ama niongee na Swahili, sorry, pole poleni sana. Nataka kusema kwa mama siwezi nikakosa kitu ya maana ya kuambia watoto ama jamii. Mimi Priscilla wa Imani nataka kusema hivi, sisi kama content creators maisha imebadilika, ama si ndio? Tangu wewe ulianza kupost hizo vitu zenye wewe unapost umesaidika, si ndio hiyo? Lakini kunayo kitu ambacho sitakosa kusema kwa hii platform. Watu waache kutuchukulia ujinga. Sisi tumesaidika. Wakati niliingia kwa TikTok, maisha yangu imebadilika. Kupiga tu pinja, nimesaidika. Kunao watu nimesikia wakisema ya kwamba huenda watatutengenezea TikTok Kenya. Shauri zenu, msitutengenezee, tunawajua. Mimi Priscilla hapo mbeleni nilikuwa mwimbaji, nilikuwa member wa Performers Rights Society of Kenya, na nilikuwa member wa Camp, na nilikuwa member wa Music Copyright of Kenya. Hatukusaidika. Serikali ikiwa inatuangalia hivi, hatukusaidika. Lakini mko hapa mnatuambia mnataka kututengenezea TikTok Kenya. Mtengenezee na mkuwe na wakati mwema. Na mimi kama Priscilla wa Imani nawatakia kila la heri mkitengeneza hiyo TikTok, alafu mkuje mweke content zenu hapo. Sawa sawa? Si ndio hiyo? Haitawezekana saa hii ati mtakuja mtoto kama huyu ashaenda, saa hiyo ndio mnajitokeza kukuja kuleta rambirambi zenu mkitusaidia na milioni 1. Wao watoto hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000, 100,000, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, uwanga tunasaidiana, uwanga tunashikana mikono, lakini nyinyi mko hapo mkikuja kutucheza chere. Nyinyi serikali, nataka kuambia hamjatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha.
Chichi.
Unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia,
Asante nĩ wega mũno Priscilla wa Imani.
Mwathani agocwo. Marĩtwa ni Andrew Nyaga, online ndĩĩtaga Kabengu. Asanteni sana kwa kuja nyinyi wote ndio tuweze kumsindikisha our brother in peace. Mimi sina mambo mingi, siku ya kufika ya kuongea nitaongea. For now ni kusema tu my brother rest in peace. Tumetoana mbali sana. I was his best friend, he was my best friend. Tulikuwa tunaishi the same area. We started the content the same time. We did almost the same degree in university. We have been together every time. So for me it's painful. Sina maneno mingi ya kusema because leo ni siku yake ya kucelebrate the days amekuwa na sisi na kushukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupea nguvu wakati huu mgumu. So sitaongea sana. I want to call all the content creators hapa. Wenye wamenijoin leo, tafadhali kujeni. And Kabugi, prepare to speak in place of content creators. Kabugi plus other content creators. I'm a content creator too, a comedian. Tumekuwa kwa KK in this together. Ukai, kujeni. Content creator, tafadhali, content creators, if you are content creator, join me hapa nyuma yangu. If you have related, kama umerelate na KK, ni mtu ambaye alikuwa very jovial, very creative. Wakuje. Kama umerelate na KK, was a very creative guy in terms of content. Ukiwatch content yake you can tell that ilikuwa inatoka ndani. He was very talented. And to see these all content creators here, ni kuwashukuru sana is to venye mnaendelea kusupport the family in this hard time. Na wamekuwa wakisimama na mimi sana in this process of making sure that tumeorganize everything here na tumeweza kupumzisha our fellow content creator. So I'll call Kabugi, tafadhali, asanteni sana.
Habari yenu? Mko salama? Tumemekiwa request. Watu wa media mnaweza tusongea kidogo angalau mafans watuone. Mtusongee kidogo sababu tuko na mafans wako hapa na wanatamani sana kuona content creators wenye walikuwa wanatupenda na wanapenda KK. Kwa majina naitwa Kabugi, mimi ni comedian, nilikuwa nafanya kazi na Mr. KK mwenyewe. Tusongeni tu, tunaomba, tusongeni tu bado.
Asante sana. No tuokoke o hanini tu, no akorwo amwe matiraigua Gĩkũyũ haha ũguo.
Ama tujigawagawe.
Bas. Ah.
Si iko better?
Nĩ
Aya, tulikuwa tume make request kwa MC kwa sababu KK alikuwa content creator. Mnaona watu wenye ameleta hapa ni wengi na tuko na content creators wengine na tunataka hata watu wa kijiji, watu wa home wajue content inaweza saidia. So tulikuwa tume request content creators wote wenye tuko hapa, utasema tu jina, utuambie unafanya nini briefly tu, mafans wako wakujue, angalau wajue ulikuwa unampenda, alafu tuketi. Kindly. Jina tu na kitu unadu.
Kwa majina ni Kiarie Kenneth ama General KK. Na kwanza wacha niambie familia pole sana. Pale kwa online najiita Kikuyu Nation TV na tumekuwa tukifanya kazi na jamaa anaitwa KK sana. Tukikuja hapa Lari kupanda miti, alikuwa anakuja ananifanyia ile kitu ya kufanya kuimitate Riggy G, na tunafurahisha vijana wa hapa na wakulima wa hapa, na niseme tumekuwa tukifanya naye kazi vizuri. Asanteni sana.
Asante, thank you.
Okay, kwa majina naitwa Godha Mgodhe. Mimi ndio team Gen Z pale Tao Nairobi. Kisikia maandamano shughuli ni one time. Hiyo nasemanga kila mahali naenda. Na mimi nawatambua sana Wakikuyu mko kwa nyumba. Gaine Mwega. Dhayo. Itagwe Emmanuel Ouma Mwangi, Demo Gikuyu. Sawa? Na shughuli ni one time. Bado nitasema tu hata nikiwa kwa matanga KK. Sawa? Tuko pamoja.
Asante, thank you. Rĩtwa tu na ũrĩa wĩkaga ũgaikara thĩ.
Habari zenu, kwa majina naitwa Ann Ongoro. I'm a content creator and a friend to KK. May he rest in peace.
Habari zenyu. Naitwa Masha, content creator na friend ya KK.
Habari yenu? Naitwa Bobo Actress, friend ya KK na fellow content creator.
Bwana asifiwe. Praise God. Mi naitwa Msanii Roba. I'm a content creator and comedian, friend to KK comedian. May his soul rest in peace.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani, content creator. KK ararĩ mũrata wakwa na may his soul rest in peace.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo J Kahiũ kana ithe wa Nderitu. KK ararĩ mũrata wakwa mũno. God bless you.
Thank you. Na nĩ wega ũkageithĩka.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ nani njĩtagwo Kubai na KK nĩ my neighbor na ndarehe rambirambi ciakwa.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Susan Luta. Tulikuwa tunatengeneza skits na Mr. KK. Mnaweza ona pia the last video tulifanya na yeye, and may his soul rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Lizzie Actress, nilikuwa nafanya na KK Kisii University. Actually, I was doing the Ricky J character, I was doing Martha Karua character. May KK rest in peace.
Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Kwa majina naitwa kama Chicha, nimekuja hapa kupatia KK last respect. Asanteni. Haraka haraka wengine mfuate hivyo msipige story.
Praise God. I'm Joan Mutheu, tulikuwa tuna shoot na KK Kisii University. May soul rest in peace.
Mko aje? I'm Mwelu Precious, a content creator. Rest in peace, KK.
Praise God. Naitwa Marcus, content creator. Nilikuwa fan mkubwa wa KK. May he rest in peace. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Vincent Kenyan Boy, a content creator. Nilikuwa best ya Mr. KK. May he rest in peace.
Praise the Lord. Mi naitwa RSG ama Samji. Nilikuwa napea hawa content creators kazi, wakina Kabugi, wakina KK, na mimi nasimama mbunge Kikuyu 2027.
Thank you muno, ũcio nĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ. Naambiwa kwamba family hata haituoni sababu tuko the other side, so sijui kama tukipinduka tena nyinyi watu wa media ama mgawane kuwe na wenye wako mbele kana ũrona atĩa Kabugi tondu juu family haituoni. Okay, unaweza ukatengeneza kabarabara kidogo Raha Premium tageria guthondeka hau ũguo hage.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi sio content creator, mimi ni MC, naitwa Hype MC Lasha Paul na tumekuja kuhuzunika na KK. Tunaomba Mungu amlaze mahali pema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Shekshek, mimi ndiye Bishop wa ma content creator na pia 2027 nasimama pale Githurai 44 MCA.
Thank you, Bishop. Next.
Saseni, naitwa CJ Peter 254 na KK ni best yangu sana.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Itha wa Kairũ na KK ararĩ mũrata wakwa mũno.
Saseni, ni Mato Comedian aka Josephat Sipati, content creator, rafiki wa Mr. KK, RIP bro.
Yeah, habari yenu. Kwa majina naitwa Petero Msanii. KK was my good friend. May he rest in peace. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Peter ama Mwesh na KK alikuwa best yangu sana from campus. May his soul rest in peace.
God is good and all the time. Mimi naitwa Kayeye Comedian, content creator kutoka Ukambani. Nimekuja kuomboleza KK. May soul rest in peace. Asanteni.
Habari zenyu, kwa majina ni Silas K na Director of Africa Transformation Digital Media. KK, may his soul rest in peace. Thank you.
Hi cousins, naitwa Vini, beshte ya KK.
Thank you.
Priscilla wa Imani, niko ndani ya mazishi yake KK. Ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ family na arata na content creators wenzangu, na njuge gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ gĩtũmi kĩaguo, ĩtiguo? Ũndũ oro wothe wĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩaguo, nĩguo? Mũnjĩtĩkĩrie njarie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ ndĩ mũciari wanyu na nĩkĩo ndakuithia kabugi kĩbeti akuĩre nyina. Ngwĩciria korwo ndĩ wa kanitha wa PCEA igĩrĩ wa Guild. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ mũciari, ama niongee na Swahili, sorry, pole, poleni sana. Nataka kusema kwa mama siwezi nikakosa kitu ya maana ya kuambia watoto ama jamii. Mimi Priscilla wa Imani nataka kusema hivi, sisi kama content creators maisha imebadilika, ama si ndio? Tangu wewe ulianza kupost hizo vitu zenye wewe unapost umesaidika, si ndio hiyo? Lakini kunayo kitu ambacho sitakosa kusema kwa hii platform. Watu waache kutuchukulia ujinga. Sisi tumesaidika. Wakati niliingia kwa TikTok, maisha yangu imebadilika. Kupiga tu pinja, nimesaidika. Kunao watu nimesikia wakisema ya kwamba huenda watatutengenezea TikTok Kenya. Shauri zenu, msitutengenezee, tunawajua. Mimi Priscilla hapo mbeleni nilikuwa mwimbaji, nilikuwa member wa Performance Rights Society of Kenya, na nilikuwa member wa Camp, na nilikuwa member wa Music Copyright of Kenya. Hatukusaidika. Serikali ikiwa inatuangalia hivi, hatukusaidika. Lakini mko hapa mnatuambia mnataka kututengenezea TikTok Kenya. Mtengenezee na mkuwe na wakati mwema. Na mimi kama Priscilla wa Imani nawatakia kila la heri mkitengeneza hiyo TikTok, alafu mkuje mweke content zenu hapo. Sawa sawa? Si ndio hiyo? Haitawezekana saa hii ati mtakuja mtoto kama huyu ashaenda, saa hiyo ndio mnajitokeza kukuja kuleta rambirambi zenu mkitusaidia na milioni 1. Wao watoto hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000, 100,000, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, uwaga tunasaidiana, uwaga tunashikana mikono. Lakini nyinyi mko hapo mkikuja kutucheza chere, nyinyi serikali, nataka kuambia hamjatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha.
Chichi.
Unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia serikali, kama mnatutambua sisi kama content creators, wacha kutupea milioni 1 wakati tumeenda kulala kwa kaburi. Hiyo milioni 1 tunataka ku empowerment tunahitaji kwa saa hii. Na nikitamatisha niseme ya kwamba Priscilla wa Imani nasema ni one term.
Asante. Oh, asante.
Harambee!
Asante. Asante sana. Nĩ wega mũno Priscilla wa Imani. Mtaniruhusu kwa wale ambao wamebakia, tafadhali. Tafadhali. Tafadhali tuge peke yake.
Tulikuwa tunafanya kazi na Mr. KK mwenyewe, tulikuwa content creators. Wakati alikuwa anapiga character ya RGG, mimi nilikuwa nafanya character ya the President William Ruto. Thank you very much. Asante.
Thank you, thank you, Kibe. Your name and then you fall out. Thank you.
Yeah. Hi cousins, nipungie mkono. Mi naitwa MC Joshua, Fagilia TV. Mi sitaki kuongea sana maana tuko wengi. So mi kila mahali MC Joshua, Fagilia TV. So poleni sana kwa familia. Nimetumwa by the way, niwaambie pole na pia marafiki poleni sana.
KK alikuwa best yangu, so tumeumia tu sana yani.
Poleni sana Fagilia TV. Thank you. Your name and then poa sana.
Saseni, Mi naitwa Demu wa TikTok, Chai Master. Thank you.
Thank you, Demu wa TikTok. Kabagara.
Hello, Jogua Waithaka Kabagara, content creator. Na muria Kabagara piu.
Thank you.
Kabagara eh.
Kabagara. Thank you, Jogu.
Hello, ni aje? Habari zenu? Naitwa MC Bull na may KK rest in peace. Na 2027 hakuna kiti nasimama, nitakuwa hapa.
Asante sana. Asante sana. Thank you. Your name and then una fall out.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa John Nix, tulikuwa tunafanya na KK. He was a good friend and all that I can say is that may his soul rest in peace.
Thank you, thank you so much. The next one.
Mũrĩega?
Mũrĩega.
Njorua zimu haha. Tũngĩtũngana ndũngĩenda kũnyona. Ĩni KK mũrata wakwa.
Pole pole. Thank you. Thank you, nĩ wega rĩtwa.
Haya, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũthee Kĩnagĩ Mũnagĩ wa mbarĩ ya Managĩ na KK akoretwo e motivator wakwa na niĩ 2027 ndirarũgama onokorwo andũ na kũu gwitũ nĩ marauga ndũgame.
Thank you, thank you. Ngai nĩ mwega. Asante.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ ta njamba ya kaunti ya Murang'a sa Skimo the Simba no nĩ ndingĩkwĩraga cash crop ya gwitũ nĩ thara theru na mĩrĩo kũu gũtirĩ kĩmanda gũtirĩ mboco na ngena ndigwĩte ũtunyĩtwo mũka kũu no thũmbĩ ĩna guo na tukorwo tũyanangĩte kũu tugaga no thayũ thayũ thayũ.
Thank you.
KK rest in peace.
Thank you, thank you so much. Yeah.
Muriega, kwa majina naitwa KJ Mwaneki, ama youth leader hapa Kiambu. Kitu yenye mimi nataka kuambia vijana, mweyumirie kura ciambia kuoywo na muoe na rĩti nene andũ aitũ ndĩramũthaitha na mwegerie tu.
Thank you.
Nasema one term.
Thank you Kajairo. Rĩu nĩ ũkuga ũguo nĩ wega wauga.
Ngai nĩ mwega Niĩ nani njĩtagwo Bishop Kamangu, mũhunjia mũitĩrĩrie maguta no nĩ matawa kana ihĩ cia wandahuhu.
hĩndĩ ciothe.
Poleni sana kwa familia.
Thank you, thank you mũno. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Domi 840 comedian. KK ni rafiki yangu sana.
Thank you, pole sana Domi. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Waithira Mbogwa ama Kashina na nilikuwa nafanya na KK content. May he rest in peace.
Yeah, thank you and sorry.
Yes, habari zenu?
Yeah, mzuri.
Mi naitwa Murife Inajoma. Tulifanya kazi na KK mwenyewe akiwa Kisii University. Ya time nilikuwa Kisii before nikuje Nairobi. So tunasema KK rest in peace. Thank you so much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Asifiwe.
With the fraternity of Kisii University, we are here all of us. KK was a student. We really love him. He was a comedian. And also, we have all Kisii University fraternity.
Yes.
We would like to acknowledge them.
We acknowledge them. And yeah.
We have the dean. We have the VC, the condolences letter.
Thank you so much.
Alone, We appreciate for the best We have done.
We really appreciate. for your coming. Yeah. Thank you. Baadaye. Thank you. Asante sana from Kisii University. Jina and then we fall out. Eh? Na tuthie na mbere gũtũma arĩa angĩ mone. I don't know how to help ourselves. No nĩ kũrabatarania kuonekane haha ndikũmenya ũrĩa tũgwĩka ona MC wakwa haha no ararigwo ũrĩa tũgwĩka. Reke tuge tu marĩtwa tũgĩikaraga thĩ, please. Go on.
Abada Caretaker, comedian, comrade from Kisii University. We say comrade is always right. Hata akipumzika, he is always is still right. Thank you.
Thank you, content creators.
So kwa majina ni Kenyan Explicit ama wengine wananijua kama kijana wa VAR. Tulikuwa tunatengeneza skits na Mr. KK, tulikuwa tuna act kwa video zake.
Thank you.
Praise Jesus.
Amen.
I'm Luciana Creative. KK alikuwa rafiki yangu.
Thank you, thank you and sorry.
Mwathani agocwo. Muigai Junior, Kikuyu Gospel Artist.
Thank you, Muigai.
Yes, mko vipi?
Yeah.
Ndĩtagwo Nyonjoro kana Broker. Ni KK rest in peace.
Thank you.
Praise God.
Amen.
Njĩtagwo Ken Waweru ama Ken Wesh, and may his soul rest in peace.
Thank you, thank you so much. Ehe.
Tũrĩega.
Na mimi naitwa ka John Steve ama Kababa.
Thank you. Turorete kurikia riu.
Rũgano rwake, thabarĩ ciake ona video ciake nĩ cigucĩrĩirie andũ aingĩ kuma gũkũ wa Kandadi Live.
Please.
Njĩtĩkaga MC Kim Kandadi.
Thank you Kim Kadadi nĩ tondũ ona wa mũgambo mwega.
Mũrĩega?
Tũrĩega.
Niĩ njĩtagwo MC Zaku, ndĩ content creator.
Thank you MC Zako nĩ tondũ.
Yesu nene wakuroka.
Okay.
Njĩtagwo Magĩrĩ actress kana mũgũrũki wa highway.
Thank you, thank you, thank you. Wa highway.
Habari zenu?
Nzuri.
Njĩtagwo Kanda ya Nduthi, nĩ helmet itatigĩte kijana ya single mother.
Thank you. Na naomba hivi tunapoendelea, sorry kwa kuinterrupt.
Praise God.
Naomba kwamba nafasi hii imetengewa kwaya na Catholic Church.
My name is Veronica_Gashunga, TikTok, into YouTube na Instagram.
Thank you, thank you Veronica.
Karanja Gatua, Chuma Moto TV.
Chuma Moto.
Ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Mũturi Marathona, rĩtwa rĩa contact ngetwo wa Kabanyo.
Praise God. I'm Mr. Man, a director. May his soul rest in peace.
Tumsifu Yesu Kristo. Taimana Mlele. Kwa majina najulikana kama Anna Actress.
Habari zenu, kwa majina ni Mr. Mbilimbili. May KK rest in peace.
Thank you.
Praise God. Hey, arĩa me mũciĩ mwana mkiona tumevaa hivi mjue kuna baridi sana. Na handũ-inĩ ha Paxson TV niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya na twĩ gũkũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe ga kũhĩtũkĩrĩra.
God is good. Uko wa nyumba kumi, Farafara FM. KK, rest in peace. Mko salama?
Tuko salama.
CEO Bruce, may KK rest in peace.
Habari zenu?
Mzuri.
Peter Wamso. KK was my friend. May his soul rest in peace.
Asante. Karibu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jake ama Manchudu. May he so rest in peace.
God is good all the time. God is good. SP Chege, may KK rest in peace.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina ni MC Pixie Sheriff ama ukipenda Nyoto Kinyozi kutoka pale hivyo Limuru Garariga na kuanga Energy Radio Ambassador.
Yes, ngetwo Kamoso wa Kang'ang'a ria content ngetwo Uncle Sam wa Wangige.
Hello. Kidawa hapa hivi na KK ona thaa ici nĩ ũmwe witũ. Thank you.
Bwana asifiwe. DMK Favored TV hapa.
Habari zenu, naitwa Sami Mchoraji na KK alikuwa beshte yangu, apumzike.
Thank you. Thank you, Sami Mchoraji, na tunabakisha kidogo. Karibu.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Benedict kutoka Kebe Mimics.
Na sasa safari hii mimi niko hapa mbele yenyu, naitwa Eric Mwangi. KK huyu muungwana mnamuona hapa alikuwa ni rafiki yetu sisi watu wa Ikebe Mimics. Asanteni sana. Hiyo siasa ingine tutazungumza baadaye, ama namna gani?
Ni kweli. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa mimi nimetoka kule Mombasa, my friend. Na mimi kwa majina naitwa Kennedy Kimuli kutoka Ikebe Mimics, my friend. Na kwa wale wote ambayo tunajua KK tumepoteza, inatuuma. Mbarikiwe zaidi.
Amen. Na mimi nitamalizia nikisema hapo awali nisema naitwa Hype MC la Chapol. Mimi ni MC wa weddings na Rorashio KK RIP. Karibu sana.
Aya, asanteni. Habari yenu tena. Kwa majina nimesema naitwa Kabugi. Mimi ni content creator, comedian na pia mimi ni MC. Tulikuwa tunafanya kazi na KK. Tumefurahia sana vile mmekuja, na reason imefanya tukakubali content creators waongee ni sababu kuna wazazi wako hapa wanauliza alikuwa anafanya nini, alikuwa anachekesha kina nani. I hope mmeona alikuwa amecreate community mzima, si ndio? Asanteni sana kwa kuja. Pia watu wa media nipatie sisi content creators, najua hawajatambuliwa na mtu. Asanteni sana kwa kukuja.
Nimeona watu wa gava pia na wakaambiwa tunashukuru mkitusaidia saizi, but tunaweka request moja. Tuko uhai. Si kuna sisi wenye tumekuwa hapa. Tunaomba sisi wenye tuko tusaidieni saizi wetu tuko, si ndio? Asanteni, naitwa Kabugi.
Asante sana. Singetaka Kabugi utoke hapa, kaa hapa karibu na mimi kwa session ambayo inakuja fupi. Naomba niite representative wa.